Pale dukani kwa Paula sasa hivi tayari tupo na bei za nguo zote, na bahati nzuri pia Paula ametoa bei ya kuanzia. Yani nikujulishe tu kama unataka kwenda dukani kwa Paula pale kuna bei ya chini kabisa ambayo hutaki kuikosa hiyo hela. Sijui unaelewa? Yani kuna hela ambayo lazima uanzie hapo ndio uingie pale dukani kwake. Niko na jumbe za Watanzania. Kuna jamaa anasema da, kwa nini hamtujali sisi wa hali ya chini na sisi ndio mashabiki zenu wa kila siku, mnatupa bei ambazo sio affordable bana we. Duka limefunguliwa kwa gharama za takriban milioni 750 za Kitanzania, halafu wewe unataka bei ambazo ni affordable kwako Mtanzania. Inakuwaje hii? Asante sana mwana Hot Chamber kutokea popote ambapo unatutazamia sasa hivi. Good to go. Mimi na wewe sasa hivi mpaka pale nitakapo sign out. Nina enjoy pia kwa unaitazama Hot Chamber. Kama unaitazama kutokea 2, 5 pamoja na 4, nitakujuzeni pia ndugu zangu kutokea Kenya. Kama unakuja Bongo na una mpango wa kufanya shopping pale dukani kwa Paula, uwe na pesa kuanzia shilingi ngapi? Bana, hizi ni bei ambazo wamezipanga wao, yeye pamoja na Badi Mario pamoja na Kajala Masanja. Utajua tu kama ewe mwananchi wa hali ya chini wamekujali au wamekutenga kwenye gharama hizi. Mimi nikukumbushe tu kwamba hizi ni vitu za kawaida sana. Diamond Platnumz aliwahi kuzindua perfume moja ya kwake, ilikuwa inaitwa Chibu Perfume. Ile perfume ilikuwa inauzwa kuanzia 100,000, nafikiri kitu kama hicho, si ndio? Ilikuwa inauzwa kuanzia 100,000. Watu wengi walitoa lawama kwa maana ya kwamba sio rahisi kuipata kwa kila mtu, lakini wengi mashabiki wanasema ninyi ma celebrity mkipata maisha mnasahau kabisa kwamba hizi gharama, wakati nyinyi pia mnajitafuta. Just like kipindi hicho Diamond Platnumz basi analala one single yeye na mamake mzazi. Kama alikuwa anaweza pia kuafford kununua perfume ya 100,000, mbona kama anasahau mitaa iliyotolea. Bana, ukiwa unafanya biashara alafu unazingatia na kuwaza sana ulikotokea, hiyo nayo inaweza ikawa tatizo. Kwa hivyo ukitaka eti kufungua showroom ya magari unatakiwa uwe unawaza kwanza, mbona zamani wakati mimi najitafuta nilikuwa siwezi kununua gari milioni 30, kwa hiyo nishushe bei iwe milioni 3 ambayo ni affordable kwa kila mtu. Si ndio hii mnataka Watanzania eh? Au mimi tu na matatizo yangu bana we. Noma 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 sana. Wakati sisi mimi na wewe tunaanza usiku usiku sana. Unaweza kuniandikia ujumbe pia ikawa inawapendezea kinoma noma. Huyu ni mwanaitu ambaye pia ametrend sana kutokea huko kipande cha Kenya, si ndio? Mwanaitu sema hivyo, tanza usiku sana, usiku wa manane. Kutokea Uganda pia unaweza kuniambia unaitazama Hot Chamber sasa hivi na unaenjoy kutokea pande hizo, lakini pia unaitazama Hot Chamber kutokea Zanzibar, inapendeza ile kinoma noma. Bandugu kutokea TZA, kiwanda cha Tanzania, kiwanda ambacho kinazalisha celebrity kibao kina Paula na wengineo. Basi tuendelee pia kuandikiana ujumbe. Tanzania imekuwa na bahati pia ya kuzalisha watu maarufu wengi tu, haijalishi pia unatokea kwenye engo gani. Tushapata mpaka kina Dr. Shika bana. Kwa hivyo huwa haijalishi wewe unatokea engo gani. Paula si mtoto ni maarufu lakini si mwigizaji wala si mwimbaji, ila ni socialite tu ambaye ni maarufu kwa sababu maybe kazaliwa kwenye familia ambayo watu wazazi ni maarufu, kwa sababu ukimzungumzia P-Funk unazungumzia producer moja hatari sana maarufu, lakini mama yake pia ni mwigizaji mzuri wa Bongo Movie. Kwa hiyo hilo ndio ganda la ndizi alilokutana nalo. Kabla hujazaliwa, zungumza na mama yako kimtindo kwenye maono, mwambie afanye kitu kokote kakumfanyia awe celebrity, ili baadaye ukizaliwa na wewe pia uanze kufungua maduka na vitu vingine vingi viweze kwenda sawa kwa upande wako, si ndio? Paula ametoa bei, hakuna bei, hakuna gharama ya nguo ambayo inapatikana pale dukani kwa Paula chini ya shilingi 50,000. Yaani beba ubebavyo, 25 hela hatuchukui, 40 hatuchukui, tunaokota kuanzia shilingi 50,000. Bana. Hivyo mimi nimekupa tu ombea. Nguo yoyote dukani kwa Paula inaanzia 50,000, haijalishi unanunua nguo ya ndani au ya nje. Kwa hiyo hizi ndio bei zinazopatikana pale ndani. Ni 50 money. Da, nataka niseme 15 naira bana. 50 naira. Pesa za kireja bana, sorry. Hii ni 50,000 ya Kitanzania. Unatakiwa kuingia nayo pale unapoenda kwa Paula.
Imebidi nipunguze sauti kidogo, maanake mambo ya hela haya bana, sigombane na binadamu. Kwa hivyo 50,000 ndio gharama ya chini kabisa ambayo nguo itaanzia pale dukani kwa Paula, sababu yeye anasema nguo zake ni quality sana, ni nguo zenye ubora wa juu, kwa hiyo hawezi kuuza chini ya bei hizo. Nimekujuza, haijalishi unanunua nguo ya ndani ama ya nje, tunaanzia 50,000. Tutaanza na 50,000 tena usiku sana. Asante sana, mimi ni Samba.
Touch of Star.